Makatibu wa Umoja wa Vijana kata tatu Litola Namabengo na Hanga wameendelea kuchanja mbuga kutafuta kura za CCM katika makundi mbalimbali. Wamewasili katika tawi la Muungano lililopo kata ya Namabengo na kuweza kuonana na timu ya wanawake NAMAHIMBA Queens na kutoa elimu na kuhamasisha tarehe 29 wajitokeze kwenda kupiga kura.
Oktoba 29.
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Viongozi hao wa UVCCM waliomba kucheza mechi ya kirafiki na hiyo timu ya wanawake NAMAHIMBA Queens na hatimaye matokeo bila bila.
Kwa majina naitwa Christopher Nyoni Kawole, ni katibu wa vijana kata Namabengo. Leo tulikuwa tuna mechi ya kirafiki kati ya timu ya wanawake NAMAHIMBA versus makatibu kwa kata zote, ngazi ya kata ya Litola, Hanga na Msindo. Matokeo kiukweli tumewapiga chenga za kutosha, tumewaburuza sana yani kiukweli.
Na goli moja.
Na kagoli tumekawafunga kamoja, lakini refa ameamua kusema offside kwa sababu refa alikuwa ni wa kwao, lakini sisi tulikuwa tunataka tu kuwafundisha mpira ili Oktoba tukatiki. Kama tungewafunga leo wangegoma kwenda kutiki Oktoba. Kwa hiyo tumeamua kuwaachia, tunasema tu jamani, tumetoka draw sare sare ili Oktoba tukatiki. Hapo vipi?
Ila kweli. Ila ngoja, ila kweli.
Mmecheza na timu ya wasichana, isitoshe na wewe mvulana. Unaweza kutueleza siri ni nini hadi unatoka jasho kwenye hili shindano?
Ngoja katibu nikusaidie kwa hapo. Ukucheza tu mvulana wewe peke yako, hata mimi msichana nilicheza.
Ni kweli kabisa.
Kwa kama amelikataa lile goli tumeamua tu kuacha, sije Oktoba katuacha bila kwenda kutiki.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sisi tunataka tuwe tunatoka sare.
Sasa hapa anatoka jasho, tunataka tujue siri ya kutoka jasho ni nini na wakati amecheza na wasichana.
Si mpira amekataliwa goli.
Yaani kwa mwanaume au mwanamke au katika mchezo wowote ule pale, kutoka jasho ni lazima. Ukiona wewe hautoki jasho, manake wewe una matatizo fulani katika mwili wako.
Kufa.
Yaani mchezo wote lazima utoke jasho.
Kiumbe si hai wewe. Ndio kiumbe hai.
Oyo!
Ngonyani tumecheza leo na timu ya kiume. Hawa ni wageni tuliofika nao, lakini tumecheza timu ya kike na ya kiume.
UVCCM.
Sisi ni wana Maimba. Wanaume wameshindwa kutufunga kwa sababu hawawezi mpira, yaani hawana uwezo wa kutushinda sisi kwa sababu tumepandisha dau zaidi ya mara 5.
We dada. We dada, mbona sisi tunaamini imeingia uwanjani? Umecheza na mwanamke mwenzio.
Umecheza na mwanaume mwenzio, wewe umepiga mpira mara ngapi? Yaani kwa mfano umeshika mara ngapi?
Mara tatu. Mara tatu nimeshika.
Umpewa mpira mara moja afu mpira ulipigwa tobo. Yaani
Mimi kama refa, huyo dada amegusa mpira mara moja tu
Mara tatu
na hiyo mara moja maana amepitishwa tobo, hajashika mpira.
na ndio maana hajatoka jasho.
Mimi nimetoka jasho.
Hajatoka jasho. Kuna kaka hapo tumecheza naye, jasho limemtoka mpaka mwenyewe anasema ni wana Maimba hapana.
Sasa kwa nini nimekataa ile goli la kaka kati pale amefunga vizuri kwa kiume?
Yule kaka haya sawa.
Ile ilikuwa offside.
Yule kaka tumekataa goli lake kwa sababu yule kaka alivyokuwa anapiga mpira yani kwenye njia zake za chenga akajua yeye fundi, lakini alipokanyaga sasa alikanyaga pabaya. Hawezi kiufupi, yani nyinyi hamwezi kushindana na sisi.
Hapana, lile goli limeingia bwana wewe.
Ila kazi ya kutoka jasho anaweza.
Kaza kutoka jasho anaweza kwa sababu alikuwa anakimbia kimbia tu uwanjani, yani hawezi mpira.
Yaani wana baba?
Wana baba watano yani na waloshi baba ukisema jumla alikuwa 7.
Nyie mlikuwa 20. Nyie mlikuwa 20.
Sisi hatukuwa 20. Sisi tunahesabika.
Dada wewe inarudi tena kwa mara pili na sisi wa baba. Mbona sisi wanawake wenzako?
Bwana usichukue na hayo.
Si mlikuwepo kwenye timu